Na lazima tuendelee kuwa nao, hilo kundi tusiache. Sasa sometimes tunachokosea tunawajibu. Yako mambo makubwa ya msingi unaweza ukajibu, lakini kuna mambo mengine unaona kabisa unazungumza aidha kwa chuki zake, kwa porojo zake, kwa njaa zake, kwa mhemko wake. Kitu kingine unasema yalla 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 yalla, unamwacha anajibiwa na watu wengine. Tumejifunza, lakini sitaki nimzungumzie mtu. Yanga ni kubwa sana, Yanga iko zaidi ya next level. Yani Yanga kwenye nchi hii sijui yani unazungumzia kitu gani? Ni litaasisi hivi limekaa kama li mto hivi la Lake Tanganyika hivi au ziwa la Nyasa au ziwa, yes, kitu kingine. Yanga ni kama mbuga hivi ya Serengeti. Sinazungumzia Yanga kweli, tuanze kujibizana na watu hapa wanaosema Yanga kila siku. Yako mambo tutakuwa tunajibu. Sababu na mimi naye stahmala ya timu yangu kusemwa kila wakati kwa uongo wa kutengeneza, hiyo Mungu kusema kweli stahmala hajani. Subira nyingine ninazo, lakini hiyo inanipa mashaka kwa sababu mtu anaandika kitu cha uongo anatunga, lakini nitamwomba sana subira Mwenyezi Mungu. Turudi kule walipotuachia wazee. Kuna vitu vingine unaacha vinapita. Kumzungumzia kwenye press conference kubwa kama hii yenye waandishi wengi kiasi hiki, atakuwa sitendei haki klabu yangu na sitendei haki yeye na sitendei haki nyinyi waandishi. Ibaki hivyo.
Sawa. Na kwa sababu maswali ni mawili la kumalizia, baada ya Real Madrid kupata baraka ya Mbappe kutambulishwa, ulipost kwenye Instagram yako na kusema kwamba hivi ndivyo ambavyo tunatamani nchi yetu itokee. Young Africans inawezekana, ukamhusisha Chama bwana. Kuna siku tutegemee uwanja wa Taifa labda anatambulishwa mchezaji kwa mapokezi makubwa kama yale, japokuwa sio jadi zetu wa Tanzania. Sijajua kakaangu Haji Manara, unahisi ni mbinu zipi zitumike, hamasa zipi zifanyike, tufanye kama kile na wewe ulisema inaweza, tuthibitishie hilo kwa upande wako.
Mimi nadhani kuna mipango inazungumzwa katika level tofauti tofauti, nyingine level ya ndani. Tulipotoka miaka 5-6 nyuma Yanga sio sasa hivi. Tumepiga hatua sana hata katika eneo la hamasa. Tumefanikiwa. Tutazidi kuboresha. Lakini shika maneno yangu. In next 2 or imezidi sana 3 years, Yanga itakwenda kuwa champions wa Afrika. Shika maneno yangu mimi. Simuunyi. Yanga in next 2 or 3 years Yanga inakwenda kushinda kikombe cha Afrika na kitakuja hapa. Au tutapewa pale kwa Mkapa. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha wachezaji hayo hata Madrid hawakuanza jana, sisi hatukuwa na hii. Kwa hiyo na sisi kuna labda mpaka msimu ujao tutaleta mchezaji mkubwa zaidi mwenye ushawishi mkubwa, tunaweza tukafanya. Yanga ina miradi mikubwa miwili. Huwa namwambia Hersi, ndugu yangu Mangala Tabu na wenzio waliacha jengo pale, ndio legacy kubwa waliofanya, na uwanja kwa wakati ule wa mazoezi na nini, hawakushinda ubingwa wa Afrika. Sasa wewe legacy mbili hizi ukizitimiza, mojawapo katika hizi, aidha kushinda ubingwa wa Afrika au kuacha legacy ya uwanja, utakuwa umetisha. Hawatakusahau Yanga milele. Mpaka leo tunamuimba Tabu Mangala Tabu. Unadhani kwa nini? Kwa nini unadhani? Jengo lile mengine kafanya mengi. Yanga ilikwenda Brazil zamani kwenye pre-season na kwenda. Haya yanafanyika sasa hivi kupeleka timu South Africa si wapi, zamani imefanyika miaka ya 60 ya 70. Yanga inakwenda Romania. Ndio 70s wanakwenda Brazil, wanakutana na Pele miaka ya 70. Kwa hiyo chochote unachofanya hivi sasa wanamwambia kisha kufanyika. Waachie wananchi vitu viwili, ubingwa wa Afrika na kiwanja. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha kama Mbappe hao ni madogo, very minor issue. Tutafanya kuliko hayo.
Maanake Madrid anatawala dunia, Yanga anatawala Tanzania katika mpira. Sasa lazima tuonyeshe ukubwa wetu, how Yanga is big kwa vitendo. Sawa brother? Haya.
Maswali matatu ya mwisho. Karibu David.
Asante, naitwa David Pasco kutokea Sibuka FM. Kwanza hongera sana Bugatti kwa press hii, mic imesheheni kweli kweli hapo mbele. Nikupongeze pia kwa namna ambavyo watu walikuwa wanakusubiri kwa hamu, lakini swali langu ni tumeona siku za hivi karibuni shirikisho litangaza na pamoja na bodi ya ligi kwamba Yanga na Simba wao ndio walioingiza mapato mengi uwanjani. Simba waliingiza mapato zaidi ya Young Africans, ingawa Yanga ndio walikuwa wakiingiza mashabiki wengi. Unaenda kufanya kazi gani kuhakikisha mnaenda kufili hilo gap, kwa sababu inaonekana Yanga wako kwenye kipindi bora sana, lakini bado kwenye mapato mmezidiwa. Lakini pia swali lingine ni vipi kuhusiana na namna ambavyo unaenda kuongeza chachu katika eneo hilo la usemaji? Maana upande wa pili pia tumeona sasa msemaji Ahmed Ally sasa anapiga kazi kweli kweli, na wewe tunaamini uwezo wako ni mkubwa katika eneo hilo, unasemaje?
Swala la mapato mimi sijaona, lakini nadhani tuwapongeze watu walikuwa katika idara ya habari za timu zote mbili, lakini nizungumzie timu yangu, wamefanya kazi kubwa. Kuna changamoto, najua kuna changamoto ya watu kwenda viwanjani. Tutashirikiana nao waliokuwepo kuhakikisha kwamba hizo changamoto tunaziondoa ili kuongeza chachu kwenye viwanja vya mpira. Kama nilivyosema mwanzo, mimi sina miujiza, sina mwarobaini, lakini mimi nina vimbinu vyangu. Mimi nacheza na biti fulani hivi. Sasa siwezi kuwapa hapa hizo biti, huwa nazicheza mwenyewe kwenye kichwa changu, alafu baadaye naziwasilisha. Kwa hiyo tuwapongeze. Sina takwimu sahihi nani kaingiza mapato mengi zaidi. Inawezekana wengine waliingiza mapato mengi, labda mechi nyingi walikwenda kuchezea mikoani. Siku hizi mikoani kuna hamasa. Sisemi nani, lakini haijalishi hayo yaliyotokea. Ukubwa wa Yanga lazima ureflect na hayo mapato. Nategemea kupata support kubwa ya wenzangu kwenye idara ya habari na idara nyingine ikiwemo ya fedha kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.